Jambo moja tu, upokee nguvu na uwezo wa Mungu katika maisha yako. Mwambie mtu upokee nguvu na uwezo wa Mungu. Upokee uwezo wa malaika wa Mungu kutenda kazi pamoja na wewe. Upokee nguvu ya kumwambia malaika kanisaidie hiki, kanisaidie kile. Malaika wa Mungu ana uwezo wa kukusaidia wewe. Ukimwambia malaika nisaidie, malaika wa Mungu atakusaidia. Ukimwambia malaika wa Mungu tenda kazi pamoja nami siku ya leo, huna haja ya kuhangaika. Mwambie tu malaika, leo nahitaji unilinde, leo nahitaji ulinde. Mwambie Mungu nahitaji malaika wangapi? Kwa sababu malaika ni watumwa wako, ni wachori wako. Kama una biashara, mwambie malaika nitafutie wateja leo. Kama una mahitaji, mwambie malaika hebu tenda jambo. Mwambie malaika njoo hapa, nataka unitumikie leo. Malaika walimtumikia Yesu, wakamtoa mahali ambako shetani alikuwa amemweka kwenye kinara kirefu cha hekalu. Shetani akijua Yesu hana mabawa atashukaje? Lakini malaika kwa namna ya kimalaika alishuka akambeba juu ya mbawa zake. Nami nasema leo tumwambie Bwana, kila mmoja uombe, umwambie Bwana akupe nguvu ya kuwaita malaika wakaje kwako, akupe nguvu, akupe nguvu ya kuwa mtakatifu, akupe nguvu ya kuwa mtakatifu. Kama ulikuwa kule nje, utoke kwenye kundi la walio nje, uanze kutembea kama Yesu anavyoagiza. Kumbuka anasema anakuja upesi na ujira wake mkononi kumlipa kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake. Kila mmoja atalipwa sawa sawa na aliyotenda. Yesu anasema ukiwa mtakatifu, zidi sana kujitakasa, zidi sana kuomba, zidi sana kumtafuta Bwana. Imeandikwa, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kama unampenda Yesu sema amen. Twende mbele za Mungu kila mmoja. Kila mmoja mwambie Mungu, ninahitaji nguvu, ninahitaji uweza, ninahitaji mamlaka katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Bwana, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunauliza uweza wako na nguvu zako Jehova, tunauliza neema yako, kibali na upendeleo wako katika jina la Yesu Kristo mtakatifu mwema, kwa damu ya mwana kondoo tunakuita wewe Simba kabila ya Yuda, katika jina la Yesu mwenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo mwaminifu wa milele, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu ninaomba Bwana uachilie nguvu, achilia nguvu ndani ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu ya uponyaji, achilia nguvu ya uhai, achilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo. Achilia nguvu yako Bwana, achilia uwezo wako Bwana, achilia mamlaka yako Bwana, achilia neema yako Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, achilia uwezo wako Jehova kwa jina la Yesu. Wape watu wako nguvu ya kuwaita malaika, wape watu wako nguvu ya kutumikiwa na malaika kwa jina la Yesu. Achilia nguvu Bwana, wakazidi kuwa watakatifu, wakazidi kuwa watakatifu, watakatifu mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu na kondoo. Wape nguvu Jehova, kila watakalokuomba uwasikie Mungu wa majeshi, kwa damu na kondoo. Wape neema ya kutenda pamoja na malaika kwa jina la Yesu, kwa maana maandiko malaika ni wajoli wetu. Kwa jina la Yesu tunaondoa usiku ulio kwenye maisha, tunaondoa usiku kwa jina la Yesu, kwa maana umesema hakutakuwa na usiku tena. Kila giza ambalo limewekwa mbele ya maisha yao linaondoka kwa jina la Yesu, linaondoka kwa jina la Yesu. Kila giza la uchawi, giza la magonjwa, giza la umaskini, umesema hakutakuwa na laana tena katika maisha yao kwa jina la Yesu. Tunaondoa laana yoyote katika maisha yao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaondoa laana yote katika maisha yao kwa damu ya kondoo. Tunaondoa laana yote kwa jina la Yesu. Kila laana iondoke juu yao kwa damu na kondoo, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaondoa laana yote kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Kila laana iondolewe kwenye maisha yao kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu na kondoo. Achilia nguvu ya uweza, achilia nguvu ya ulinzi kwa jina la Yesu. Tunategua mitego ya udhaifu na uharibifu wa kila aina kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Iachilie neema yako Bwana kwa damu na kondoo, kwa damu ya Yesu. Iachilie neema yako Jehova kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Simba kabila Yuda. Tunakubariki Mungu wetu kwa neema yako ya pekee, kwa neema yako ya tofauti, kwa neema yako Bwana, kwa nguvu na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Wabariki watu wako Mungu, wapake mafuta na nguvu ya uwezo na mamlaka yako. Asante Bwana majeshi, Alfa na Omega. Watu wako Mungu wanapokwenda nyumbani, Bwana watangulie, Bwana wapiganie, Bwana waatamie, Bwana wape neema, Bwana wape kibali, Bwana wape upendeleo katika jina la Yesu. Uweza na nguvu zako Bwana ukawafunike watu wako, mafuta mabichi ya Mungu yakawafunike watu wako, neema ya Roho Mtakatifu ukawafunike watu wako, baraka za Ibrahimu, Baraka za Isaka, baraka za Yakobo katika jina la Yesu zikawafunike watu wako. Asante Mungu, ukawe adui wa adui zao. Anayewasengenya asengenye mara saba, anayewaloga alogwe mara saba kwa jina la Yesu. Anayewakusudia mabaya, ubaya usiondoke katika nyumba yake kwa jina la Yesu, kwa damu na kondoo. Anayewafunga kiroho afungwe mara saba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na watamkia malaika, ninaagiza malaika juu yao kwa jina la Yesu. Malaika walinde, awafungulie riziki zenu zote, awafungulie upenyo yale majini na mashetani ya chuma ulete na uwezi wote wa kipepo kwa jina la Yesu, wasipate mamlaka yote juu ya miili yenu, juu ya roho zenu, juu ya nafsi zenu katika jina la Yesu. Na kila ndoto mbaya, mashambulizi ya ndoto ya kichawi, ya kijini, ya kishetani, ninayafunga kwa jina la Yesu, nayateketeza kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto wa Bwana, roho ya uzima iwafunike mwingiapo na mtokapo. Mungu atangulie, awe wingu la utukufu, awe wingu la uweza, awe wingu la uvuli juu yenu kwa damu ya Yesu. Mungu wa mbinguni awapiganie, awatetee kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Baba uweza, katika jina la Yesu. Naombea baraka ya fedha kesho, Mungu afungulie milango. Muujiza wako uko pale pale, ahadi ya Mungu ya utajiri juu ya maisha yako iko pale pale. Nafungua wingu la fedha kwa jina la Yesu, na kufungulia wingu na anga la pesa kwa jina la Yesu. Naita pesa ije kwenye maisha yako, naita pesa, naisemesha pesa ije kwenye malango yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu. Ule mto wa uzima unaotoka kwenye kiti cha Mungu uje na fedha mpaka malangoni mwako, uje na baraka ya fedha mpaka malangoni mwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kama wale wachawi wanaotuonyesha mambo yao kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook wanaonyesha wale wachawi, wanaonyesha majoka yanatapika pesa, yanatapika magari, wanaonyesha wanachokiabudu na mali zao zinakotokea. Nami naamuru kwa jina la Yesu. Kumbe maneno ya Mungu ni hakika na kweli kwamba wamemeza mali. Yale majoka wanaotuonyesha kwenye Facebook na YouTube wakifanya ibada zao za kishetani, yakitapika pesa, yakitoa pesa, vile vibuyu vinavyotoa pesa, yale mapipa yanayotoa pesa, zile anga zinazoangusha pesa, kumbe zipo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu ninaziamuru kwa damu ya kondoo, sasa zitapika hizo pesa kwa watu wa Mungu, zitapike. Tunazikamata hizo pesa kwenye vinywa vya majoka, kwenye vinywa vya simba, kwenye vinywa, kwenye anga, kwenye dari, kwenye vibuyu, kila mahali walikohifadhi hazina za uovu tunakamata kwa jina la Yesu. Hazina za gizani tunakamata kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Hizo mali zilizofichwa za mali pasiri tunaziteka nyara kwa jina la Yesu, tunazikamata kwa damu ya Yesu, tunaachilia uweza wa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Bwana majeshi, asante kwa jina la Yesu. Wabariki kila mmoja, kila mmoja Mungu niliyemwombea, baraka yako juu ya maisha yake, akaone muujiza kwa namna isiyo ya kawaida. Fungua milango ya baraka, hakika mifuko yake isipate nafasi ya pesa, kwa maana pesa itakuwa imejaa kila mahali ndani ya nyumba yake. Na tabiri maneno haya juu yako kwa jina la Yesu, kwa maana Mungu alimwambia nabii Ezekieli, tabiri uiambie mifupa. Nami natabiri, naitabiria nyumba yako, naitabiria familia yako, naitabiria kazi yako, naitabiria hiyo mifuko ambayo imekuwa mikavu haina chochote, kwa jina la Yesu. Mifuko iliyokauka isiyo na pesa, ninaitabiria iwe na pesa kwa jina la Yesu. Ninaamuru majoka yaliyomeza pesa, majoka ya kishetani yanayotapika pesa mbele ya wabudu mashetani, ninakamata vile vinywa vya majoka yenye pesa yatapike kwako, vile vibuyu vitapike pesa kwako, yale mapipa yatapike pesa kwako, yale majeneza yao yatapike pesa kwako, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ninaagiza kwa mamlaka ya moto kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa jina la Yesu. Na kufungulia baraka ya pesa, na kufungulia baraka ya pesa, kwa maana ahadi ya Mungu ni utajiri na heshima na furaha na amani iwe juu ya maisha yako, iwe juu ya maisha yako, iwe juu ya maisha yako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuseme amen.